Kampuni na biashara mbalimbali zilizopo nchini katika wilaya hizo, na tumepeleka watafiti zaidi ya 28 ambao walikuwa kazi yao kubwa ni kufuatilia zile dodoso, yale maswali tuliokuwa nayo. Maeneo ambayo tulikuwa tunayatafiti zaidi ni swala la kazi, ajira kwa yale makampuni yanavyoajiri na jinsi yanavyozingatia sheria na haki za binadamu. Swala jingine tuliloangalia ni swala la ardhi, kwa maana ya kwamba ardhi inavyomilikiwa na jinsi ambavyo wananchi wanaozunguka migodi au makampuni yale wanafaidika kunufaika vipi. Lakini pia tumeangalia masuala ya kodi, kiasi gani kodi imekusanywa na kama imepatikana, na pia tumeangalia masuala ya kijinsia, kujua kwamba kwenye mambo ya kijinsia kwenye haya makampuni na biashara yanakwendaje. Na mambo ambayo tumeyagundua kwenye swala la ajira, mwaka wa 2015 taarifa yetu ilionyesha jinsi ambavyo watu wengi tuliowahoji walikuwa hawana mikataba ya ajira, lakini mwaka huu kwa karibu asilimia 3 hivi imeongezeka watu wenye mikataba ya ajira, yani mikataba ambayo imeandikwa, isipokuwa baadhi yao karibu nusu mikataba imeandikwa kweli, lakini ukiwaomba nakala hawana, kwa sababu waajiri wanawasainisha mikataba alafu wanachukua, inabaki ofisini, wale wafanyakazi wanakuwa hawana nakala ya ile mikataba, na kwa hali hiyo imekuwa ni ngumu sana kujua kama ile mikataba kweli inazungumza kile ambacho wanacho. Na pia tumeangalia kwenye haya makampuni mengi ya hawatoi ajira, hawatoi kile kima cha chini cha mshahara kama inavyotakikana. Lakini vile vile tumegundua kwenye swala la watu kuumia kazini, wale waliohojiwa karibu zaidi ya asilimia 35 hawana uhakika kama wanastahili kupata fidia au vipi, ingawaje asilimia nyingine 30 nao wamesema wao wanajua kwamba wakiumia kazini wanatakiwa kupata fidia. Kwenye upande wa ardhi, haya makampuni kuna swala la linaitwa corporate social responsibility. Kwenye upande huo tumekuta kwamba kweli kuna sehemu wanafanya hivyo, lakini wakati mwingine wanafanya kwa njia hasi, wakati mwingine wanafanya kwa njia chanya. Kwenye swala la njia hasi ni pale ambapo unakuta kampuni inatoa labda zawadi kwa jeshi la polisi la vibanda ambavyo polisi watasimama kujikinga na jua, lakini wamezungusha mabango yao ambayo yanatangaza biashara zao. Sasa ukiangalia kile kibanda na yale matangazo kama yangechukuliwa yakawekwa kama matangazo kama kawaida, serikali au halmashauri zingepata fedha nyingi kuliko jinsi wanavyofanya. Lakini mwingine waliofanya chanya ni wale ambao unakuta wamejenga shule, wamejenga hospitali, wamesaidia madawati, hao wametoa, wapo makampuni kwenye ripoti inaonyesha wamefanya hivi. Ukija kwenye swala la ardhi, bado tumegundua ardhi kubwa ambayo imechukuliwa na wawekezaji karibu asilimia 50 haitumiki, au wawekezaji hawaitumii au wanaitumia kwa masuala mengine. Wamechukua kwa ajili ya kiwanda, lakini hawatumii kama kiwanda, wanaifanya kama ghala. Ama ni ya kulima, hawalimi. Wengine wamechukua ile ardhi, wamechukulia mikopo, alafu wameacha wananchi wanakuwa vibarua katika ile ardhi. Kwa hiyo hilo tumeshukuru kwamba sasa hivi tunaona serikali inaanza kutoa ardhi kutoka kwa wawekezaji ambao hawaitumii kama inavyopaswa, kwa sababu hasa wilaya ya Kilosa tumeona imeathirika sana, ambapo wananchi wengi hawana ardhi, wanatumia ardhi kwa kukodisha kutoka kwa hao wawekezaji. Swala jingine tuliona ni kwenye mambo ya kodi. Kwenye mambo ya kodi, miaka ya nyuma, mwaka 2015 tuligundua kwamba kodi, makampuni mengi yalikuwa hayalipi kodi inavyostahiki, lakini mwaka huu 2016 TRA imerekodi kuongezeka kwa kodi kwa asilimia 12 ukilinganisha na mwaka wa nyuma. Na walipa kodi pia idadi yao imeongezeka kwa sababu wengi wameandikishwa kama walipa kodi. Pamoja na kwamba tumekuta kuna makampuni hasa haya ya vileo yamelalamika kwamba wamepata shida ya mapato kwao kwa sababu sasa hivi watu hawaruhusiwi kunywa vileo.
Kabla ya saa 10, na pia kwenye sehemu za starehe hizo mwisho ni saa 6 usiku. Kwa hiyo kwa wao wanaona wamepoteza mapato, lakini kwa serikali wame kodi, kwa sababu walipa kodi wameongezeka, na kuna wale walikuwa hawalipi kodi, na kuna vitu ambavyo vilikuwa vyanzo vya kodi vilikuwa havifuatiliwi, sasa vimeenda juu. Kwa hiyo serikali imepata kodi zaidi kuliko mwaka 2015. Ukija kwenye upande wa masuala ya kijinsia, kulikuwa na swali walioulizwa makampuni yaliyohojiwa iwapo wangependa kuajiri wanawake au wanaume. Makampuni mengi yangependa kuajiri wanaume kuliko wanawake. Na ndio maana tumekuta kuna makampuni wana watu zaidi ya 500, unakuta wanawake wako 24 tu, au wako 100 na mwanamke yuko mmoja tu, kwa sababu wanadhani wanapenda zaidi kuajiri wanaume kuliko wanawake. Bado tunaendelea sasa na utafiti kujua kwa nini inakuwa hivi. Kuna shida gani kuajiri wanawake na kuajiri wanawake na sio wanaume. Hilo ni jambo ambalo bado ni la kiutafiti. Na mambo mengi tuliyofanya kwenye taarifa, sasa kuna mapendekezo. Kawaida taarifa yetu huwa tunatoa mapendekezo kwa wadau mbalimbali. Safari hii tumeona tutoe pendekezo la jumla kwa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, ambayo ina kazi kubwa ya usimamizi na ufuatiliaji wa mambo haya ya haki za binadamu, kwa sababu inaelekea kwenda kuandaa mpango kazi wa haki za binadamu kwa mwaka 2018 kuendelea. Tunawasihi wasisahau kuweka kipengele cha haki za binadamu na biashara katika mpango kazi huo, ili kuweza kufuatilia masuala ya haki na binadamu na biashara nchini kwa ujumla wake, kwa sababu sisi kama kituo tunafanya kwa pale mkono wetu unapofika, lakini Tume ya Haki za Binadamu ni ya serikali na ina nguvu zaidi kwenye upande wa kufuatilia na kuhakikisha haya masuala yanaenda vizuri. Kwa hiyo wasisahau kuweka katika mpango kazi yao. Lakini pia kwa makampuni, tumeyataka makampuni yahakikishe kwamba yanatenda haki katika masuala ya ajira. Kwa mfano, ripoti inaonyesha jinsi ambavyo pamoja na kwamba wengi wamejitahidi kutokuwa na watoto, ajira za watoto, lakini bado wapo ambao wanaajiri watoto na wanawaajiri kwa kuwaonea kwamba watoto wanaajiriwa hawalipwi mshahara unaostahili, hawana mikataba, wanafanya kazi kwa masaa mengi kuliko hata inavyokubalika. Kwa hiyo tunawataka wafuate sheria. Lakini kwa wananchi tunawataka wahakikishe kwamba pale ambapo kuna uvunjifu wa haki za binadamu, kama ni sehemu zao za kazi, kama ni katika mazingira walionayo na hayo makampuni, wasisite kutoa taarifa na kufuatilia hizo haki zao, kwa sababu hakuna mtu atakayewasaidia kama wasiposimama wenyewe na kuzidai hizo haki zao. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo tunayo, lakini ukiangalia taarifa ndani utakuta kuna mambo mengi zaidi. Na sasa kazi yetu kubwa, tunasambaza hii taarifa na tunawafuatilia wale ambao tumewaona wana tatizo ili waweze kunani, kwa sababu kama nilivyosema, mwaka ule tulipotoa mwaka 2015 tulifuatilia makampuni ambayo hamna nani hizi nani za wafanyakazi. Kwa hiyo bahati nzuri tumekuta kwamba sasa hivi zipo. Na hiyo mikataba pia kuna mwaka juzi tulifuatilia, mwaka huu tumekuta ipo. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kufuatilia hivyo hivyo mpaka tuone kitakachotokea hapo baadaye.